Rafael Caro Quintero ni mmoja kati ya wahalifu maarufu kutoka Mexico ambaye anahusishwa na biashara haramu ya dawa za kulevya. Kwanza karibu, mimi ni Emmanuel na hili ni gari la historia. Hebu tuliabiri. Alizaliwa mnamo mwaka 1952 huko Sinaloa, Mexico. Kisha akawa mmoja wa viongozi wa kateli ya Guadalajara. Alikuwa na ushawishi mkubwa katika biashara ya dawa za kulevya, hasa heroin, kokaini na marijuana. Quintero walijulikana kwa ushawishi wake na udhibiti wa maeneo muhimu ya uzalishaji na usambazaji wa dawa za kulevya. Alikuwa maarufu kwa kuwa na mikakati ya kijasiri ya kifedha na kijeshi. Hata hivyo, jina lake limekuwa maarufu zaidi baada ya kuhukumiwa kwa mauaji ya mwandishi wa habari wa Marekani Enrique Camarena, ambaye alikuwa akichunguza biashara ya dawa za kulevya za Caro Quintero. Mauaji ya Camarena yalisababisha operesheni kubwa ya kutafuta na kumtia mbaroni Caro Quintero, ambaye alikamatwa mwaka wa 1985. Baada ya kukamatwa, alitiwa jela kwa hatia ya kuhusika na mauaji ya Camarena, lakini alikimbia mwaka wa 2013 baada ya kukubaliwa kwa ombi la kifungo cha chini kwa kesi yake. Hii ilisababisha hasira kubwa kutoka kwa Marekani. Hata hivyo, alikamatwa tena mwaka wa 2022 na kurudi gerezani. Historia ya Rafael Caro Quintero ni mfano wa jinsi wahalifu wakuu wanavyoweza kujenga utajiri mkubwa na nguvu kupitia biashara ya dawa za kulevya na jinsi inavyokuwa vigumu kudhibiti na kuzuia biashara hii kubwa na hatari. Asante kwa muda wako mtazamaji na msikilizaji.